Ni juma lingine tena katika kipindi chetu cha The Trendy Show. Kama mnavyoona, kila mtu yuko nyumbani kwake, tunajaribu kuwa aware, tunajaribu kudeal na hii awareness ya one of the big pandemic ambayo ni of course the COVID-19. Na ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mzirai.
Mambo vipi? Mimi hapa ni Anita Mwiru.
Hey, mambo vipi? Mimi ni mimi Maz na karibu tena sana sana. Mimi nitakukumbusha zaidi wewe mtazamaji wetu unaoangalia kupitia nyumbani. Leo tupo na msanii mkubwa sana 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 sana, naamini kila mmoja kuanzia wakubwa, wazee, wakongwe, vijana, masista 40, 50, 60, 70 wanamtambua na kumwelewa kabisa. Simuongelei mwingine bali ni Top in Dar, TID.
My favorite.
TID baby. Karibu kwenye kipindi TID.
Asanteni sana.
Karibu sana Top in Dar.
Nashukuru.
I'm so excited. Mimi kama mtu mdogo hapa leo tutafundishwa vitu vingi.
Sisi wote ni watoto wadogo, tushaambiwa hivyo au umesahau?
Ndio.
Nyi watoto wadogo, sisi mimi na TID ndo.
Yeah, the
Wakongwe.
TID
Umenielewa?
legal for.
alinifanyaga mimi nichukue redio ya babangu nilale nayo chumbani jamani, zeze zeze zeze.
Bwana bwana.
Umeona enzazizi?
Zeze zezeni.
Yeah, TID, sidhani kama anahitaji introduction, lakini kwa wale watoto wadogo wangependa kujua TID ni nani, labda katokea wapi, kakulia wapi, elimu yako, kwa sababu TID katika watu ambao najua wanaongea lugha ya Kiingereza fluent, TID is one of them.
Hatari kabisa.
Kwa watu ungependa kujua na watu wengine wangependa kujua TID ametokea wapi, kasomea wapi, you know, and stuff like that.
Mimi jina langu kwanza halisi naitwa Khalid Mohamed. Nimezaliwa hapa hapa tu Dar es Salaam. Nimezaliwa Aga Khan Hospital. Nimesoma tu like nusu kilomita kutoka Aga Khan, anapo Bunge Primary School. Sekondari nikasoma tena Shaban Robert. Nikatoka hapo kozi mbili tatu, nikaingia radio, nikafanya kazi radio Magic FM almost a year and a half. Baada ya hapo nikakutana na producer Amit, nikasign naye deal, nikatoa nyimbo ya Zeze. That's where TID ikaanza. Kwa hiyo siwezi kusema ni msomi sana, na I don't think by speaking English it can make you look like ni msomi. Even though I look like a professor, sema ndo sina ndevu. But I'm a music professor.
Professor Tidi.
Na umeanza lini mziki? Kama unakumbuka kabisa ulivyoanza.
Officially as a recording artist nimeanza 2001, baada ya tu kutoka radio. Lakini mziki nimeanza kuimba toka nilipomaliza tu primary school. Wakati naingia Shaban Robert, pale Shaban Robert kuna activities nyingi sana za mziki. And then pale ndo nikakutana na ulimwengu wa mziki. So we started singing copies. Kulikuwa kuna vitu kama talent night. I took part in each every talent night so that I can showcase my talent. Kitu kizuri kwamba I had support from lots of school teachers, wanafunzi wenzangu, kaka yangu. Kwa hiyo ikanisaidia kidogo, nikawa sina uoga wa kuwa na stage. Na vile vile pale Shaban Robert tulipata bahati, tukawa tunapata performing teachers, I mean performing arts teachers ambao walikuwa wanatupa taaluma mbalimbali jinsi gani ya kuhandle your talent on the stage na kuwa msanii. So ni hivyo tu.
Dopeness. So dope. Mi nataka tu kufahamu kuhusu familia yako, yaani umelelewa katika familia ya dini gani? Najua umesema jina lako kidogo limekaa Kiislam, but then uwaga kuna familia ambazo zinakuwa na two sides. So tunataka kufahamu katika familia yako wewe TID, wakati unalelewa ilikuwa ni vipi, mnafundishwa vipi, katika dini ipi na kadhalika.
Mimi bwana, kusema kweli nimetokea kwenye familia ya Kiislamu. Very strict family. Baba yangu alikuwa ni Alhaj na yeye alikuwa anasali muda wote. So as my mom naye hivyo hivyo. Sikubahatika kupata mapenzi mengi toka kwa babangu kwa sababu yeye alifariki wakati niko na miaka kama 14 hivi.
Nakumbuka the last time alikuwa ananipeleka shule, ananichukua shule, lakini kitu ambacho alikuwa anasisitiza sana wakati ananichukua Bunge Primary, ananipeleka tuition. This is where I learned my English fluently. Kulikuwa kuna tuition teacher anaitwa Mama Brian pale ule mtaa wa Kalenga, ule mtaa wa kina DJ Venture. Kwa I spent my 4 years pale kusoma hiyo English nini nini. Lakini imagine nikitoka hapo tuition, I have a special class pia. Mwalimu wa madrasa anakuja nyumbani ananifundisha jinsi ya kusoma Quran. Imagine mimi na utundu wangu wote nimesoma msahafu wote, each and every word naweza nikasoma katika ule msahafu na nimefuta wote. So baba yangu alikuwa hapo mkali sana kwenye dini. Sidhani kama baba yangu angekuwa hai sasa hivi ningekuwa mwanamuziki. Yeah, sidhani alikuwa hawezi kusupport hiyo kitu kabisa, sababu muziki ulikuwa kwake ni haram, ni tatizo. Exactly.
TID, mimi huwa nasikiza sana interview zako na mara nyingi huwa unamuongelea sana mama yako. Kwa hiyo leo nimepata jibu kwamba baba yako alifariki mapema.
Yeah, sikuweza on my teenage, wakati na survive baba yangu alivyofariki, a lot of things went down, sababu kama kiongozi wa nyumba anaondoka, so hiyo still pia ikanisumbua na mimi sikuweza kuendelea na elimu ya juu zaidi sababu of financial problems na mambo kama hayo, lakini mama alipambana sana, nashukuru.
Amen. Safi sana. Mi nataka tu kufahamu wakati mnafanya mziki miaka 10 na for now kwamba umetuambia kwamba ulianza 2001, that means ni 19 years ago. Unaweza kutueleza labda ni tofauti gani ambayo unaiona ukiachana na social media, ni tofauti gani ambayo ipo katika kimziki kuanzia enzi hizo wewe unapoanza TID na mpaka sasa hivi bado ambavyo vile ni top and dar?
Tofauti ya kwanza kama ulivyosema, tofauti kubwa ni technology. Back then hatukuwa na teknolojia ya utandawazi kama sasa hivi. Pia studio, recording studios zilikuwa chache sana, especially ukiwa hauna talent. So watu ambao tulikuwa tunatoboa, you're supposed to be really talented, sababu P-Funk akikusikiliza akiona kwamba there's no way anaweza akakuuza kwa muhindi albamu yako, hawezi akakurekodi. So you had to be extra talented in something that ambacho kitauza. Sa mziki wetu kwanza ulikuwa sio wa kusikilizwa tu bure kwenye social network, ulikuwa ni mziki ambayo unauza. Nakumbuka mimi albamu yangu ya kwanza, nyimbo ya Zeze, I went straight to buy a car. Muhindi alinipa kama milioni 8, nikagonga stamps. So that's how it started. Lakini sasa hivi anybody can be an artist. Hata kama huwezi kuimba vizuri, you're singing off, uimbi key yako, the computer can do that. Kuna, yeah, the auto tunes na nini hivyo, yeah, watu waka apply hapo, tunashindana baadaye kwenye stage, kumbe ni fala kabisa, hujui chochote. I'm sorry mimi, I'm not saying ni wewe, but I know you have a very beautiful voice.
It's okay. It's okay. Don't worry. Don't worry.
Mimi
Mtoto mdogo, mimi mtoto mdogo jamani.
wakati Mimi Mars, hapo hapo wakati tuko kwa Mimi Mars, TID, mimi ningependa kuuliza swali kuhusiana obviously na Mimi Mars. Yeye tunavyojua wote kwamba ni msanii wa kizazi kipya. Labda unaona kuna ushauri gani ambao unaweza kumpa au ambao utamsaidia kumjenga zaidi ili aweze kuendelea kuwepo kwa muda kama nyinyi ambao mmekwisha kutangulia na mmekuwepo, you know?
Yes, kama TID man. Yeah, 19 years bro. That's
19 years is a long time, na bado ukipanda jukwaani unashangiliwa kama siku ya kwanza ulivyokuwa umepanda na Zeze, you know what I'm saying?
wanakuelewa. Ndio.
So I think ukishaona hivyo, yani mimi mwenyewe I have memories with your song, unajua. Kwa hiyo I think wewe ndo mtu wa kwanza au msanii wa kwanza ambaye niweza kumsikiliza Bongo Flava afu nikaanza kupenda hata Bongo Flava.
Uliiba redio hadi
I think hata mimi ni kweli.
So
Hata mimi pia.
uliiba redio.
for that in itself kwangu mimi it means something. Unajua Zeze mpaka leo mpaka kesho ukiwa usingizini ukiusikia tu lazima, ukisikia beat yake tu lazima uamke kwanza uchangamke.
Kabisa.
So I mean, we have Mimi Mars here. Ni mtoto mdogo, but na yeye ana talent yake, na yeye she has her fan base. Sasa una ushauri gani ambao labda unaweza kumpa ambao she can carry forth ili aweze kuwa na yeye legendary?
Mimi Mars, first thing first, nataka kwanza nimsifie, labda tu ni appreciate. Unajua kuna wanamuziki wengi they have image, wana lack vitu vingine. But she's a good looking and she also has a nice voice.
Thank you.
So she has this voice ambayo you don't need a lot of autotunes or in order to make her sing kama kwenye CD akiimba live band asionekane tofauti. So hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kwanza kitambeba. Alafu ukiwa kwenye mziki you have to be real. The talent must be there. Mimi nimesustain hadi sasa hivi niko hapa, saa ingine ukiniona, because I was trying, not trying, I know mimi ni brand na nimeinspire wasanii wengine wote wanajaribu kuwa kama mimi, the way ninavyo dress. Nilishajua mapema kwamba I am special, I am unique. Mimi licha ya kuwa tu msanii, I'm a bit talented na talent nyingi. I can act, I can dance, choreography, I can make jokes, I'm a comedian, I'm a radio personality. Saa nyingine tunavyohojiana mimi na wewe, mimi naweza kuwa tu nataka nikuhoji wewe, lakini nakuonea huruma mtoto mdogo, you know what I'm saying? Mtoto mlito.
Hatari.
The point is, niko hapa kwa sababu I respect na nalinda kipaji changu. I value it. Hata kama nateleza kidogo, at the end of the day, discipline ya kazi yangu itabaki pale. Tanzania wengi wana matatizo mengi sana, wanajaribu kuchanganya personal life into music. Nataka kupa mfano mmoja tu. Chris Brown alipigana na Rihanna,
Alimpiga.
alimpiga. Yeah, nyinyi mnasema alimpiga because it's not women power.
Cynthia jamani.
It's me against the world. Lakini Chris Brown alikuwa na makosa, alimpiga girlfriend wake, lakini ilimwangusha the whole country, the whole states. Wanasema Chris Brown ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ineo tena, eh? Wanasema ile nini movement yenu ile Me Too. Sasa Me Too ingekuwa kipindi kile, Chris Brown angekonda. But the fact inarudi pale pale, Chris Brown ali overcome, kufanya kazi zake za community, kazalilika sana, akaendelea kufanya mziki. Lakini Wamarekani kwa sababu wao they value the talent ya Chris Brown accordingly, hawajamchanganya, wamemwacha kipaji chake, kipaji chake, maisha yake personal maisha. Chris Brown hadi kesho anapata awards, anatoa single kali, anauza vizuri. Sasa kitu ambacho Tanzania watu wengi, mtu kama anamchukia tu TID, kuna watangazaji wengine tu wanaona TID anaringa wewe, anajiona mjanja, anajua Kiingereza. So he's trying to break me instead of promoting me, instead of making me look good. Kwa anaweza akaniuliza tu swali lolote. Kwa hilo ni tatizo. Tatizo ni kwamba we don't appreciate our own talent.
That's very true. Yeah.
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 Especially kwa mtu ambaye you've been in the industry for this long, kuanzia 2001 mpaka sasa hivi, kama bado mtu anaweza akataja jina lako, that means we ni mtu fulani.
Yeah, ni donge. Watu wanataka wakuone you're down. Si nikwambieni hiyo. So whatever it is you touch, it turns negative. Lakini at the end of the day, TID ni msanii mkali na talent yake huwezi kuifananisha na msanii mwingine yote. It's unique. Na Mungu amemuumba hivyo. That's a gift unapewa. Kwa mfano gift amepewa Samantha, anacheza mpira, ameenda Burger King. So as TID amepewa gift, amesaidia Kiswahili kimekuwa kutokana na miziki yake, kufanyiwa ma research kwenye ma universities, ma professors wamemuita kwenye machuo kutoa maudhui. That's the same thing. Lakini watu wengine hawaoni hiyo.
The problem.
Lakini lazima ujikubali jamani, kama msanii lazima ujikubali ili watu waweze kukukubali pia.
Lazima. What?
Maana usipojikubali, ukiyumbishwa tu na maneno, yani inakuwa
Mimi exactly. Mimi sasa najikubali sana. Mimi najikubali sana, ndio maana sometimes naweza nikaamka tu asubuhi nikasema ni yeye.
Yeye ni yeye, ni wewe.
Watu wengine una pua kubwa, una nini, but I'm still handsome.
Yes bro.
It doesn't matter. Yaani mimi najikubali, mimi ni handsome tu, afu watoto wakali nini wananikubali nini nini.
Yaani mkali kabisa, mkali kabisa.
You know what I'm saying?
Kama kwenye ile movie ya Girlfriend, noma kabisa.
Yeah, it has to start inside you.
Ah, yeah. Hiyo movie nayo nilikuwa naipenda sana jamani.
Hatari. Mimi nataka kujua uigizaji vipi TID, like uigizaji vipi, because ile movie ya Girlfriend ilikuwa amazing. Kwa hiyo inakuwaje katika uigizaji tena?
Una plani kuendelea au?
Yeah. Plan zipo nyingi sana, lakini siwezi kuziweka wazi muda huu, ni mapema sana. Lakini when the time comes, kuna vitu kama Girlfriend inakuja na mwendelezo wake. Nimefikia hatua nzuri. Kuna auditions zinaendelea hivyo hivyo. Tena tulifikiria Mimi Masi sijui tumpe bei gani atokee humu. Sijui tutampa bei gani Mimi Masi.
Woyo.
Alafu yuko vizuri.
Sema,
Mimi Masi yuko vizuri.
Yuko vizuri sana.
nimeangalia movie yake namfuatilia kidogo.
Mimi Masi anapiga mamovie Kenya, huko wapi?
Yuko vizuri.
Tutamweza kweli?
Na zoom in na zoom out.
Unamzuki.
Speaking of zoom in, zoom out. TID, hizi slogan unazitolea wapi?
You know.
Yaani how do you create this kind of slogans? Kwa sababu hey,
Ni matatizo.
kama inakuja
Anakataa.
Alafu zinakuwa trend zote, zina kiki zote.
nzuri zinakuwa trendi.
Nafikiri kwanza nimshukuru Mungu. This is the gift I was talking about. Lakini watu wengine wanaona tu kwamba these things zinaweza zikawa zinakuja tu rahisi. Kumbe mimi I sit down on my laptop, I listen to music, I watch varied shows, I watch comedians, I watch movies, series. I understand watu wengine wanafanya nini ili wawe kuna midomo ya watu. So through my research na kupitia hudi yangu na maisha ambayo nimeishi, I can come up with these things. Ndo nafikiria kwamba leo nimekuja hapa, what should I wear? What should I talk? How can I attract the audience? Wananiangalia. Watu wengine wanaangaliaga interview. Interview zinaboa. Mtu anaongea kama mwanasiasa, anapangilia mambo nini nini nini. At the end of the day mtu, hebu badilisha hiyo channel.
Tuwekee kitu kingine.
Tuwe kitu kingine mtu lakini ukimhoji TID because yeye ni package na anajaribu kutengeneza vitu ambavyo, so nachoweza kusema tu kwamba hivi vitu ambavyo unasema labda vina trend, hizo swags, these are the people ambao Watanzania nimefikiria wanapenda, na mimi I'm good at that. Ndo kama hivyo sasa. Sasa hivi nina nyingine inaitwa ni muda, ni muda, ni muda, ni muda.
Ni nini? Ni muda.
Ni
Yeah.
Ai.
muda, yani ni time.
Ni time.
Ni muda. It's a time. It's a time for everything. It's time for changes.
Hiyo mi nimeipenda. Mi naomba nikueleze tu mimi hiyo
Ni time
Kwa hiyo hata ile ni
kuanzia leo mpaka
positive.
wewe, ni wewe.
ni wewe, ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye nao ulileta hiyo.
Ni yeye. Yeah, that's me. Hayo majina yote hayo ni yeye. Tukija mtonyo gani inakuja inakataa, sijui chawa. Sasa hivi nataka niwatolee the dictionary of TID swags.
Jamani.
Ni yeye.
Mambo ni mengi.
Sana.
Alafu sasa umo sasa I'll be totally animation.
Tatizo ni muda.
Ni muda tu.
Ni muda.
Muda tu.
Ni muda.
TID, hili ni swali ambalo sijui kama utaweza kunijibu, lakini sidhani kama kuna swali ambalo unaweza ukashindwa kunijibu.
Let's go.
Mnyama. TID mnyama. Nadhani wewe ndio umeanzisha hili swala la unyama.
Ni kweli.
Kwa sababu sasa hivi kuna wanyama wengi sana. Hilo na sioni sijui kama walishakupa credit ya kwa mnyama kwamba wewe ndio mwanzilishi wa wanyama.
Cynthia.
Ni kweli.
Baba la wanyama.
Siwezi kukataa. Hasa kama mimi nimekuwa kama zookeeper. Sasa zookeeper afe mwenyewe tena ni mnyama. This is crazy.
Hatari.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, Anita. Watu wananikubali. Nimewaangusha sana wananchi. Lakini I don't blame myself.
It's the fame. Ni fame. Fame inaweza kukufanya ukafanya vitu vya kichizi, ukafanya vitu ukaona you're on top of the game, on top of the law, nobody tells you shit. Afu fame inakutanisha na watu wengine. Watu wengine ni wabaya, watu wengine ni wazuri, watu wengine ni wasanii, wanaweza wakakuingiza katika majanga ambayo. So to me positively, unyama wangu umekuja kwenye kazi ninazofanya. Nasema najiita mnyama kwa sababu nikienda kwenye stage, yani I'm ruthless, napiga show kiasi cha kwamba jasho lanitoka, nafanya mazoezi, I'm making sure mapafu yana pumzi, sababu mimi I'm real, I have to be real.
Hatari.
Yeah, nikipiga vocal ni vocal za kweli kabisa, na sustain, natembea, na penya, naingia. Watu wengine hawafiki huko. Mtu anaimba kidogo anataka kwenda washroom. You know, the voices hazifiki kwenye actual. Yeah. Kwa hiyo unyama ni jina ambalo nimepewa. Nimepewa hilo jina la kinyama na kaka zangu, wanamuziki wenzangu, Kenya especially. Kwamba ibada say unafanya vitu vya kinyama sana. So automatically watu wameona kwamba nafanya vitu vya kinyama. So vimewavutia wanasanii wengine. Nasikia sasa hivi kuna simba, kuna chui, kuna paka.
Kuna paka?
Nasikia msanii mwingine anajiita paka. Pussycat.
Chui ndo nani? Chui mi mbona simjui jamani?
Have you ever watched this animation movie, Puss in the Boots?
Hakuna twiga?
Sasa kuna wasanii, sasa kuna maputsi wengine.
Yeah, Puss in the Boots. Yes, I know that cartoon.
Lakini hiyo kutokana tu nimewa influence positively kwamba ukiwa mnyama you can do that.
Ya mnyama umewa inspire.
So to me, I think I'm a biggest influencer.
Yeah, kwa sababu sasa hivi it's a trend, it's a trend. Kwa sababu kila mtu ni mnyama sasa hivi. Lakini ukiangalia unyama umeanzia wapi ndo kama hivyo.
Yeah, unyama kweli umeanzia hapa.
Safi sana.
I am a station.
Okay, ulikuwa unaongelea kuhusu fame na ule unyama wako.
Woyo.
Katika huo unyama wako uliokuwa unaufanya au katika ile prime time yako, TID, umeshawahi kujutia kitu ambacho umekifanya kikawa kibaya sana kwenye maisha yako au kilichokufanya ukajiingiza kwenye kitu fulani ambacho usipende uka regret?
Unajua kazi ya mziki kwanza Tanzania ilikuwa ikubaliki. Ilikuwa kazi ambayo inaonekana kipindi tunaanza yauni mimi nitakiwa niende university, nilipasi vizuri, nilifaulu vizuri, alafu kichwa changu kiko sawa. Darasani mimi nakuwaga wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, sitokagi 10. Kwa hiyo nilionekana tu kwamba nilitakiwa niwe maybe an engineer or a doctor, somebody else. IQ yangu ni kubwa, lakini nimeingia kwenye mziki, na kwenye mziki lazima ukutane na watu ambao hata kama wewe una IQ gani, ni mstaarabu kiasi gani, you have to do some other stuff ili utoe nishai. Tena wengine wanakushauri, bwana, hebu vuta hii kitu. Ukijikuta kwamba you don't think too much now and you're dependent, unajikuta unaingia kwenye vitu. Nakumbuka kuna concert moja kama miaka 5 6 imepita, somebody introduced me to a new drug and nikatumia, lakini nikajiona kwamba damn, hata Usher Raymond mwenyewe hawezi kuwa na hii vibe. Niko na mavibe, niko na mavibe, nasimamia kucha, Tasha, wow, wow, like a superhuman.
Jamani.
Damn, hii nafanya vitu vya hatari. So at the end of the day, I became addicted. I can't do anything without that.
Ilikuwa ni drug gani? Unaweza kusema? Oh, it's something that you can talk.
I'm not a pharmacy. What do you expect? Nikutajia ma drugs.
Jamani, jamani, tusubirini hapo hapo jamani, we have to go for a break.
Tulieni.
We'll be right back kwa sababu mambo yaishaanza kuwa ni kama mnavyoona jamani, mambo ni moto. Let's go for a break, we'll be right back. Welcome back kwenye kipindi chetu cha The Trendy Show. Tulikuwa tumeenda break kidogo, lakini kabla ya break, TID Top in Da Mnyama alikuwa anatupa exclusive. I'm sure kama ulikuwa umemiss, haujamiss chochote, ndo kwanza kama tumeanza. So TID alikuwa anatuambia vitu fulani kuhusiana na kwamba Maybe 6 years ago alikutana na mtu ambaye alimpa something ambayo haikikuwa kizuri sana, na of course nikamuuliza swali akasema yeye sio pharmacist kujua kilikuwa ni nini, lakini hicho kitu TID ulichopewa, hizo drugs zilikuwa affect kiasi gani kwenye maisha yako binafsi na mziki in general,
Drug is a drug, na ukiwa unaitumia kwenye kazi lazima kwa njia moja au nyingine itapunguza ufanisi wako, kwa sababu kuna kitu kama kinaitwa punctuality. When you are depending on a substance, you will never be punctual. Huwezi kufika muda mwafaka, huwezi kudeliver the energy ambayo ulikuwa una deliver, kwa sababu nguvu inapungua, you become a dependent. Kwa hiyo mimi ufanisi ulivyopungua, it means concentration ya kazi imepungua, nilikuwa nafikiria zaidi, sio kama sasa. Sasa hivi niko full committed to the job. Once you're high, you take everything is easy. Unaweza ukagombana na watu, certain media, watu wakikwambia tu kitu kidogo, you're overreacting, and you're disappointing. Kwa njia moja au nyingine, kazi kwanza ilipungua. Unlike now, naweza kutoa wimbo kila baada ya miezi. Back then nilikuwa natoa nyimbo baada ya mwaka miwili, naona kwamba I have songs, I'm taking it easy. I mean, TID, it gives you that confidence, overconfidence, yani ambazo sio za kawaida yani. So financially it was a disaster. Yani na change dola 100 sasa hivi just to fulfill my needs. After 1 hour, 2 hours na change tena. So it was a disaster. Unafanya vitu vya kichizi kabisa because akili yako inakuwa haiko proper. Unlike now, back to the senses, naona nimepoteza a lot of money. Yeah, kuna
kwa ajili ya vitu ambavyo unnecessary, right?
wakati nalipwa for a certain part ambayo nimefanya, let's say $50,000. Basi nimeenda kutumia $20,000, nimenunua magari tu in the morning. Nipe hii hapa, nipe hii hapa, nipe, chukua zile gari, natumia, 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 ila inakata, chukua ile nauza. And then nabakia tena gari moja. Yani, this is crazy. Yani, I really don't want to talk about it. It hurts.
Yeah. But I'm glad that kwa kukuangalia sasa hivi TID, najua I'm sure hivyo vitu vishapita.
It hurts so bad.
Ni vitu ambavyo ulivifanya. Unajua sometimes unafanya kitu and mi na believe kwamba nobody is perfect kwenye haya maisha. Hakuna mtu yuko mkamilifu. Sisi wote tuna mapungufu yetu. Labda wewe hivyo unaona ili kufelisha na nini na nini, lakini kama ukishakuwa umejifelisha mwenyewe and then ukajipick yourself up ukarudi again to be this artist. Mi nimeangalia performance yako last week, I was so impressed, yani I was so impressed kwamba this is the TID ambaye yani nilikuwa namjua, namuona hata kwenye TV, manake kiukweli kweli this is the second time mimi nimekuona na I'm like, yani I'm so happy kwamba you're back, like you're back.
Kweli. Ni kweli. Unajua unaweza kusema you have this thing in you, unayo hiyo talent, lakini kama Waswahili wanasema, unaenda msituni kuwinda, unaenda na kisu kibutu, you'll never achieve your dreams. Lakini ukienda msituni na kisu kikali. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kilikuwa kinanifelisha wakati niko kwenye influence za hayo mavitu mabaya, nilikuwa nashindwa kunoa, si practice, sifanyi mazoezi, ni mimi.
Yani unajiona wewe ni wewe, yani ufanye chochote.
Sasa umeniona nimefanya show kali kwa sababu the focus na concentration iko kwenye 100.
Ndio maana nikasema, hawa kindergarten leo watajifungia kwenye makabati. Leo ni leo watoto, leo ni leo. Wow! Ni yeye. Ni yeye.
Ni yeye TID top in da jamani. TID, umeshawahi katika matukio yote uliokuwa napo, ushakwenda jela?
Exactly.
Malizia kwanza afu.
I'm here. Niko hapa leo mniulize maswali yote hadi mchoke kwenye kipindi chenu, kwa sababu kipindi chenu kinaangaliwa sana na warembo.
Yep.
So I'm trying to be handsome too.
Na wewe ni handsome tu, kwa hiyo leo moto moto.
Hatari.
Jela kweli nimeenda. Jela nimeenda. Kama nilivyosema, unapokuwa kwenye fame unapata challenge nyingi sana. Niligombana na jamaa mmoja, girlfriend wangu, ex wangu tuseme, aliibiwa pochi kwenye mazingira fulani, nika react kwenye pub, nikafunga mlango nini, na nikachukua. Watu wengine wakaniambia, wewe fala maskini wewe, nani akuibie na game wako nini? Nika react, tukapigana nini, lakini haikuwa kwamba nilipanga niende pale nikapigane.
Yeah.
Ikitokea tu tena tulikuwa tumelewa, matokeo yake jamaa aliumia, tukapeleka polisi, mahakamani, kesi kaenda sana. Ndio hivyo tena, wakani sentence, nikaenda 1 year.
Oh, you was in jail.
Yeah, it was a jail time. Lakini nikakaa tu kama miezi 4 hivi, nikawa pardoned by president. Imagine president anakupardon.
Hiyo ndo TID.
You must be something.
Allah.
Huyo ndo top in da.
You must be gifted.
Hakuna kama yeye.
Anakujua kwa ufupi, anakujua.
Rais mwenyewe, Rais Kikwete aliona kabisa industry imeshake.
Ni yeye.
Na kusema kweli kabisa,
Atolewe huyu.
nilikosea. Lakini nilivyoingia the first day katika hiyo prison yao, oh my God. Woo! You shouldn't be there. Fanya mambo yako yote usiende. Ni sehemu hatari kabisa. Kwa sababu nimeacha magari yangu mwenyewe, nilikuwa nimevaa mapete yangu ya magoldi nini, na ringa na kula AC, napiga simu moja mapiza Masaki au vipi bwana, watoto wananipetipeti.
Wayo.
Zero. And from a hero to a zero.
In a second.
Na nimeingia mle ndani, nimekutana na watu sijai kuona toka nimezaliwa. Mimi kwanza kula kulala tu, sio, I'm not a gangster, sio jambazi, I'm not a criminal. Blazameni wananiita. Kwa nikakutana na watu ambao damn, yani nimekutana na watu ambao maisha yao ni ma criminals, wengine wauaji, wengine sio nini, mtu ana jicho mmoja. It's like a horror movie. It's scary.
What did you do?
Yani the first day nilipoingia tu, nilipovalishwa ile jezi, nikarekebishwa siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo nikawa mtu mwema. Nika repent, nikamwambia Mungu, nikirudia mimi, fire, fire me God, please fire me.
La.
Imagine you are fired by God.
Hatari sana.
Nadhani huu ndo muda mwafaka sasa wa mimi kuuliza hili swali langu, maana inaendana sasa na topic.
Ndio, ndio. Ewala.
Kwa hiyo mi ningependa kujua specifically what has been katika hii safari yako kimziki na kimaisha mpaka hapo ulipofikia sasa hivi, what has been your best experience and what has been your worst, na katika hivyo vyote viwili ni kipi ambacho kili, yani of course sasa hivi unatuambia kwamba ulivyokuwa umeingia jela or whatever, that was your turning point, lakini mimi personally I would like to know what was your worst experience mpaka sasa hivi ulipofikia, vyote ulivyopitia, your worst kabisa experience and obviously your most memorable experience ambayo that was the best experience of your life.
Talking about my worst experience in my music career, let's say oh, my life, my music career, tunacheza humo humo. But I'm telling you, being in jail is the worst.
Kwa sababu you are a celebrity. Umehit Makenya wapi, umeenda mpaka Mauritius kuimba, umefanya nini, your songs have been popular, and then you're in prison for what? Fighting in a bar. Huh? Imagine umepoteza mafans wangapi? Huh?
Na umepoteza hela kiasi gani kufanya show?
Umepoteza pesa kiasi gani? Yeah. Imagine, yeah, the respect you have in a society imeporomoka. Huh? You disappoint your family, your mother. Yani, it was bad. That was my worst experience. Kabisa kabisa.
Going to jail.
Hakuna tena.
Yeah.
Ndio maana toka nimetoka na nikasema wazi kabisa, mimi nilikuwa mfano. Hakuna mwanamuziki ambaye ameenda jela toka amefanya vurugu, amempiga mwenzake. Ilikuwa ni fundisho. And I was supposed to be an example. Ndio hivyo. Labda Mungu alipanga. So labda experience yangu kwa mbaya pia imetoa fundisho kwa jamii, especially kwa wasanii, wanamuziki, wakaona kwamba it's possible. Kumbe ukimess around
Unaenda ndani.
unaenda kama si ndo TID wenu huyo, sio kimnyama chenu. Damn.
Yeah.
Mnyama alikuwa mdogo.
Yani
Nilikuwa kama Piriton, yani hivi kama Piriton. Mdogo.
lakini sio kila rahisi kila mtu aende arudi akarudi bado akabaki kwenye charts. Congratulations for that.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli.
Congratulations for that.
So tumeshajua experiences za TID ambazo ni the best experiences. Lakini I don't think, did you say your best experience ambacho Anita amekuuliza?
No, ametuambia hiyo ametupa worst.
We need to know best
Sasa ndo anaenda
Kwa sababu ya kazi.
experience sasa.
tunasubiri best sasa.
Yeah.
Ewala.
Because there is too much information. Saa nyingine nashindwa kushift. Alafu wewe Anita unauliza maswali kama ni mtangazaji wa
My best experience ni mengi.
Ndio, umesema
CNN.
Na
Nyinyi ndio
unaturuhusu kuuliza.
practice, practice, niko vizuri ah.
maana Donald Trump, ndio maana Donald Trump anawazingweni. Okay, let me come to the other side of your question.
Best experiences, man.
Umesema my best experience. The best experience ilianza tu mwanzo kwamba my song Zeze ilivyopigwa tu kwenye radio, kila mtu akaipenda muda huo. Yani nilikuwa zero, nikawa hero. It's like the vice versa of that. Kwenda jela, kutoka kwa hero to zero. Sasa kutoka kwenye Zeze, nimetoka zangu radio, nilikuwa nachukua tu mshahara wangu wa kawaida, lakini nikaanza kuchukua deals, pesa. Mara napigiwa simu, naambia bwana tunakuhitaji London. I'm like, what? London as a city au London kama mshikaji mmoja anajiita London Kinondoni Moscow?
Yeah, UK Ukonga.
London as a city. Yani I'm like, ndo nimekuwa hivyo. Mara simu Kenya, unahitajika kufanya East Africa's Finest concert alongside Jose Chameleone, Nameless, au watu wote nawaonaga tu kwenye TV. I wanted to be like them. Kwa hiyo naimba nao. Mara unapigiwa simu Tusker, Kenya Breweries wanakupa endorsement deal, fanya tangazo. It's like I'm buying cars, like I'm buying candies from the candy shop.
Fire, fire.
Ni yeye.
Ni yule topinda.
You know that. Ni yeye tu. That's my best experience. Kutoka zero kuwa hero.
Yeah. Okay. Speaking of Zeze, nani amekuinspire uandike Zeze?
Zeze kama ninavyosema ni research zangu, ni akili yangu, my instincts. My instincts. Saa ingine nasikia kuna watu wananiambia vitu nikikaaga kimya hivi. Sio watu. It's like there's this sound telling me things. Kwa hiyo Zeze nimeandika wakati niko form 4, Shaaban Robert. When I was listening to kipindi hicho wanamuziki ambao walikuwa na trend, Lady Jaydee, Mr. Paul, Mheshimiwa Sugu, nikasema hawa jamaa wanafanya kitu kizuri sana, kitu gani kina miss kwao? So nilikuwa napenda kusikiza sana Bad Boys Entertainment, nyimbo zao zote, P Diddy, kipindi hicho kabla hajakuwa Diddy, Anaitwa Puff Daddy.
Yep.
Puff Daddy, yes.
Alafu kulikuwa kuna Maze nani, kila siku namsikiza Diddy anafanya masamples, anasample nyimbo za kina Diana Ross, anazi modernize into a current situation.
Yeah.
Unajua ni ile so, kina Mr. Paul, why can't they sample one of the traditional? So, babangu akinipelekaga shule, tulikuwa tunapitaga mjini, tunaenda tea room moja hivi. Yeye ndo alikuwa anapenda kukaa hapa na wazazi, tunakunywa chai pale, afu ndo naingia school. So ile routine yetu, tukisimama pale Mnazi Mmoja, kuna wagogo fulani wana dinga dinga dinga, kama unipenda. Sasa mimi unajua nimetokea kwenye family ambayo kaka zangu wengi wanapenda muziki, walikuwa wanapenda muziki toka mwanzo, haya ma Soul Train manini nini, it was in me. Zeze, it's like a common thing. Namuuliza baba, ananiambia hao ni wagogo, hizo nyimbo za wagogo huko. Wagogo wana kwa tuna sound zetu za. So hapo ndio ikaja Zeze, nikakaa na hiyo nika sample into a modern R&B touches, ikaingia humo. Nilivyoiimba, kuna rafiki yangu mmoja anafanya naye kazi Magic FM, anaitwa Hami B. Yeye alikuwa ni producer. So he actually look at me and say like, let's do this. Tukatengeneza demo studio pale pale tu nikaimba. Kwa hiyo nilivyo demo ilivyosikika, siku moja kama zari tu P-Funk amekuja Radio Magic FM kumtambulisha Juma Nature na nyimbo yake mpya. Tukamuita P-Funk pale, mimi na Ami B. Bwana, hebu sikiliza hii kazi. P-Funk akaisikiliza. Akaniambia, my man, you should stop by studio. Hebu uje turekodi kitu. Basi nilipoenda kurekodi, basi my dream came true. Hiyo Zeze ikawa nyimbo kubwa.
Still a hit until now. It's still a hit.
It's a long story kidogo.
Yeah.
Hapo hapo aliposema kwamba enzi hizo kwamba zamani ilikuwa mtu akiwa na talent, producer akimsikia anamkaribisha studio. Siku hizi sio hivyo, kwa sababu unakuta watu wengi ambao wana talent zao wao ndo wanatafuta producer oya, au wanamtafuta msanii, kaka TID Mnyama, mimi nina sauti, naweza kuimba, mimi ni mwimbaji. Why do you think hilo swala limebadilika sasa hivi kwamba maproducer sasa hivi wamekuwa with the upper hand kuliko wasanii kwenye swala la kumsaidia mtu ambao ni upcoming? Wewe una mchango gani katika hilo swala?
Nataka niseme ukweli mmoja tu. Zamani technology, tukizungumzia studio, zilikuwa chache. Ndio maana unaona wale ambao walikuwa wanaingia studio ni wale ambao kweli walikuwa na talent. Unlike now, sasa hivi everybody has a studio na it's easy to record. Ndio maana maproducer anamchukua mtu yoyote tu. Sababu it's become a big business kurekodi mtu. Ndio maana unakuta sasa hivi wasanii ni wengi, yani kila mtu anataka kuwa msanii tu because the access of doing that, it's everywhere, iko kila kona, you can become anybody. Kuna wasanii wengine hawajui kabisa kuimba, lakini anataka kuwa mwanamuziki, ana passion, ana hivyo tu. Kwa hiyo teknolojia nayo inazingua, lakini ndio hivyo sasa. Zamani teknolojia, vyombo vya muziki vilikuwa gharama sana. Sasa hivi kila mtu ana studio.
Hatari. Na award ngapi umesha win so far?
Kwenye shelf yangu na awards kama Kilimanjaro Awards walinipa awards mbili tu. Imagine nyimbo kama Asha, Nyota Yako hawajanipa awards. Hizo ni jealousy tu. Unajua tena
Narudi hapo, unadhania ni kuna unfairness kwenye mambo ya awards choice?
ndo maana hii awards haikuendelea. Watu walikuwa wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Alafu hakuna TID nifanya mjanja akasema hivi na hivi na hivi. Zile awards zilikuwa za kupeana tu kabla. Lakini mwanzo wakati Mazeze anatoka nini, awards zilikuwa za kweli kabisa. Lakini sasa mtu yuko na interest, anataka msanii wake ampe awards 10, huyu ampe awards 8, afanye nini. Hii kitu haikuwa real. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ugomvi na watu fulani tu kimaslahi. Hiyo ndio ikanifanya nisipate awards nyingi. Lakini awards nilizopata na ambazo nimenyimwa, nafikiri ni Walizoninyima ndo Mungu ananipa tena zaidi. Nimepata awards Kenya 3, Kilimanjaro Awards, awards hizo nimepata. Kuna hizo Youth Action Awards, kuna awards za watu wengine, sio Ijumaa nani nani, na awards kibao tu nimeyapanga kama 10 hivi. Saa nyingine hata sitaki kuyasafisha na yaacha akae na vumbi tu. Watu wana roho mbaya tu. Ukinipa mimi awards unaona kama labda ndo umenipa mamilioni. Unaona sasa nyimbo kama Nyota Yako hujaipa awards, sasa hivi ndo the best song. Hata huyu host sister hapa anaikubali. Woo!
My favorite song, my favorite song, Nyota Yako.
Imagine, imagine.
Yani my favorite song.
Basi ndo hivyo tu.
Hata mume wangu anajua hicho kitu.
He's a lucky guy.
Actually, me my favorite song kwa
Yeah.
Anaipenda nyimbo ya Nyota.
TID ni Siamini. Sorry. Siamini because kila mimi nikiwa na watu katika mahusiano
Safi sana.
Sasa TID, katika swala ya mabifu na yani sio mabifu kwenye haya mambo ya not beef, tuseme kwenye hiyo mambo ya kubaniana kwenye maisha, ukipewa chance ya kumtoa mtu, kumremove mtu au media house yoyote, yani ambao unaona kama wanazingua zingua, unaweza uka nani ipi?
siamini kwamba tupo nao.
Yani ukaitoa ipi?
Mimi bwana, kama unavyoona hapa nimekuja kwenye interview yako nimefunga. Mimi namwamini sana Mungu. Ndio maana naweza kuovercome vitu vingi sana. Namwamini Mungu, I pray. Nikiwa na shida na pray, namkabidhi yeye. Nimejifunza kusamehe. Mimi kuna wakati nasikia habari nyingine, kuna ma DJs fulani wakivaa t-shirts, wakiingia kwenye radio fulani ambayo wamebani muziki yangu, wanaambiwa vua hiyo t-shirt ya TID. Vitu kama hivyo. Nimenyimwa riziki nyingi sana. Nimebaniwa kazi nyingi sana. Nimetolewa katikati ya matamasha, personal stuff. Lakini nimeshasamehe. Sababu nimejua hivi vitu vinavyofanyika sio sawa. Mungu always has something for person who is patient. Mi patience ninazo kweli na nimetulia na yote aliyenifanyia ubaya sasa hivi siwezi kumremove. Mungu atamremove tu automatically.
Wewe unachukuliaje mapenzi ya sasa hivi? Kwa sababu hilo ndio litatudirect kwenye ndoa.
Mapenzi is
Yaani mapenzi ya sasa hivi in regards to how relationships zipo sasa hivi na how they used to be.
mi navyojua mimi mapenzi ya sasa hivi, when you have something you get beautiful girls, and ukiwa, you know, when you have something, eh? And when you are somebody and you have something, you get beautiful girls, they'll love you because they want to be on the spotlight as well, au mkwanja, access ya vitu vingine vingi. Hamna msichana mzuri anataka kuhang out na mwanaume ambaye hana kitu. Kwa hiyo mapenzi ya sasa hivi kwa msiko msaha, lazima uwe na kitu, uwe na kitu.
Lazima uwe na kitu.
Atakaye kupenda anakupenda kwa sababu anajua you will deliver something. Hakuna mapenzi ya bure. Ilikuwa hivyo toka zamani, lakini sasa hivi it becomes more business. And it's a business. Ukiteteleka kidogo, tupa kule. Yeah, that's what you say.
Okay, TID, naomba tuzungumzie kidogo masuala ya mapenzi mapenzi nini. Kwanza kabisa umeoa, una mtoto, you know? Kwanza kabisa naomba kuuliza hiyo, alafu na swali lingine litafuata.
Sijaoa bado. It's a dream of every man to have a wife, family. Na nilipenda kuoa, nikamengage mtu. I bought a ring, a gold ring, nikamvalisha. Mwisho wa siku vitu vika
Ukazingua au?
ni yeye, ni yeye, ni yeye. So it was a step back. Mtu kanirudisha nyuma, nikasema I really don't want to spend my money again on somebody ambaye nimesema atakuwa mke wangu. Na nafanya vitu vingi sana, yani nimekuwa kama mzazi wake kila kitu, yani kuanzia dress codes, mavazi, sio ticketing za Europe, whatever it is. Ndio hivyo, mimi itabidi nioe. Ile itabidi nioe.
Haraka iwezekanavyo.
Jamani, lakini kabla tujamalizia swali la mwisho, uhusiano wako wewe na Lulu Diva uko vipi? Hebu iweke sawa hii TID.
Diva is a best friend. Saa nyingine ukiwa na best friend mwanamke au msichana, especially a beautiful girl, haieleweki. We hang out a lot, kazi, out of kazi, lakini ni mshikaji, rafiki, hakuna.
Hamna mahusiano. Lulu Diva mzuri though. I mean, and you're single. And I'm sure she's single. Vitu vinaweza vikabadilika.
Sasa what is this online dating program? Nataka kuniweka kwa Lulu Diva. Ah! I'm scared.
How are you gonna be scared? That's your best friend.
No, she's pretty, I know, but we are not dating. That's it.
Best friend huu rafiki umetokana wapi? Lakini it's okay. It's none of my business, but it's okay. Ni yeye. Mi nachotaka kufahamu tu kwa TID kabla Anita hajafunga. Nataka tu kufahamu TID Top in Die, mnyama TID. Watanzania wanakupenda sana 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 sana, like too much. Ni kitu gani unawafanyia kuwarudishia upendo wao? That's all I wanna know kabla hatujafunga.
Kusema ukweli, Watanzania wamenielewa zaidi. Nikikwambia ni kwa nini, sababu mimi ni mtu wa kufanya kazi. Kila siku nataka niwe na kazi. I want to make more money. Sasa naangalia sasa hivi napataje pesa? Whatever I'm trying to do ambayo inaweza ikawagusa Watanzania, basi wananisupport. Ukiangalia mwaka jana na mwaka huu, Watanzania wamenielewa zaidi misemo yangu, miziki yangu mipya. Naona wale mashabiki ambao niliwapoteza wamerudi, wamerudi zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa ambacho mimi ni washukuru Watanzania ni mapenzi wanaonipa, na mimi najua Watanzania wanapenda niwafanyie nini. Best performance, being handsome, kuvaa vizuri, deliver good music, niimbe sauti nzuri, yani hadi waseme unamdate Lulu Diva, hadi useme hivyo. Ndio unavyotaka nyinyi wa Tanzania.
Mpaka mchanganye, mpaka mchanganyikiwe hapo ela anamdate kweli au uongo?
Exactly. Yeah.
Ni yeye.
Ni yeye tu.
Na pia ni
Ni
Na ni
muda.
muda.
muda, ni muda jamani.
I like to shout my designer, ingawa amenifanyia kitu kimoja cha haraka haraka, lakini nitapata mke tu
Oh, lazima.
lazima kwa hii outfit na hichi kipindi. Woo! Ni yeye.
Yeah. Jamani, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana kwa kumwangalia TID. Kama mlivyoona, hiki kipindi ni moto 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 kabisa, na ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mziray. Of course niko na
Ni mimi mtangazaji wako, mimi Maza.
Mimi hapa ni Anita Mwiru, asanteni sana. Pia msiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni @TheTrendyshow. Asanteni sana na usiku mwema.